Fanya mambo makubwa sana, na wengine hata kutubia hawataki, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawataki. Ngoma haifani kama haina wanawake bwana, kabisa. Ngoma kama haina wanawake haifani, na wanaume wanajua wazi tukipiga ngoma wanawake watacheza. Kuna ngoma inaitwa Mbwa Kachoka, Benio. Mbwa Kachoka mtaiweza nyie? Huyo mbwa kacheza mpaka kashachoka. Sikwambii wewe mwanadamu tena utaiweza wapi ngoma hiyo? Basi ngoma hiyo Mbwa Kachoka. Ukiziona ngoma zinadumu, wanaozitunza zaidi ni wanawake kuliko wanaume. Wanaume wanajua kupiga tu, lakini vifaa vikimaliza watavinunua wanawake. Mpiga ngoma akigoma ataendewa na mwanamke, maana akiendewa na mwanamume mwenzio hamfahamu. Wanawake wangapi pengine na umo sasa hivi mmo, lakini Mungu tu tena atusamee. Wangapi mshamwendea mpiga ngoma? Wame babu piga, piga babu ndo nini? Na mpiga ngoma akiambiwa hivyo, vipi? Piga babu, ndo usojija, ndo ushaivunja mara ile na ilikuwa imekolea. Na mpiga ngoma, miadi yetu saa 12 iwe ishakwisha. Kodi yetu mpaka 12. Na kibali kimekwisha. Maana haya maovu pia yana kibali, eh? Maovu pia yana kibali. Na kibali kimekwisha. Akachukue chengine. Nitakwenda mie, mwanamke asema bora niende mie ndo nitapewa haraka, nyie mkenda wanaume mara mtazungushana. Maana anajua akenda yeye atafanya vitu vyake. Inna kaida kuna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa baba. Kwa hivyo akenda pale atajichezesha chezesha, wakati mumewe anashindwa kumfanyia hivyo. Atapeleka na macho, hebu nipeni hicho kibali, nipeni. Msitutimbe. Tuna shughuli yetu leo, tumefurahi. Basi akipewa kibali, mpiga ngoma atasema lakini kodi imekwisha. Ah, babu wewe imekwisha. Kwani unachotaka nini sasa? Unachotaka kitu gani? Hizi pesa sasa hivi kidogo, pesa kidogo. Haya, mwingine ataulizwa wewe, mpiga ngoma anasema mimi siwezi kupiga kwa sababu sijapata pombe. Kampeni jamani, anywe kidogo tufurahi na sie. Kwa hiyo wanawake wanatoa sauti mpaka mpiga ngoma anakwenda kutafutiwa pombe. Basi mpaka mpiga cherewa na yeye anavoringa anasema mimi sipigi cherewa. Una nini babu, hujala? Kama tukakuchukulia kula hujala? Nishakula. Lakini bwana mimi wenzangu wote wamefaidi. Kwa nini wamefaidika? Wamepata wanawake, mimi sijapata. Wewe ukishapiga njoo ndani na mimi. Wanajitolea kwa mambo ambayo hayafai. Anamwambia mpiga cherewa, ukishapiga njoo ndani na mimi. Hebu piga basi, anamkalia chini yake. Piga nikuone, hebu piga. Piga kidogo. Utafikia anambembeleza, utafikia anambembeleza mtoto. Basi bwana anaguswa guswa hivi, piga. Sasa ile akipiga ile anapeleka makalio yake kuna kocherewa. Yule bwana anapiga cherewa chini ya makalio ya mwanamke. Shetani kajaa. Shetani kajaa. Tena hapo na nyimbo za mikasa, huo mtende unachanua, ukitaka kuchanua anajipeleka yeye mwanamke, unaonekana ndo mtende unachanua huo. Akifika kwa mwanamme basi huo mtende unachanua, au mpigaji ngoma anaonekana mwanamke anaonyesha ishara ya kwamba mtende unachanua. Yeah. Haya yote ni michangio ambayo ya kuonyesha kwamba hali mbaya, na watoto wanaona na vizazi vinarithi haya. Kwa hivyo watoto, unamkuta mtoto mdogo kajifunga kibwebwe, hajawa mwari, mdogo kabisa, pengine ana miaka 5, 6, 7, wa kike tayari anajifunga kibwebwe na anacheza hivi. Anacheza kwa sababu kamuona mama yake, kamuona dada yake mitaani. Na mama yake akimwona si amkataze, asema mtoto umependeza, hebu mleteni kistuli kabisa. Kawa mtu mzima na anapojua kucheza kuliko mie mama yake. Kwa hiyo Hiyo hawa ndiyo ambayo wanayechangia baadhi yao yawe makubwa, maovu yawe makubwa. Kwa hiyo kama wapo watenda wema wanawake maskini wanadhalilishwa, hawajulikani kama wanatenda wema, kila wanalolifanya wanaonekana silo. Na ndio maana tukitoa mawaidha tukiyasema habari za wanawake, wanawake wengi wanapiga kelele kwa sababu si wenye kutenda mema. Wale ambao wenye kutenda mema husema hapa imezungumzwa haki, lakini wale ambao si wenye kutenda wema,
kazi yetu kuambiwa si tu kila siku,
kwa sababu wanayo. Lakini na sie tunao, tutawaeleza. Kufata sio amri yetu sisi, kazi yetu kuwaeleza tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wataongoka.